Spirits and Mantles Part 2.
Roho na Vazi, sehemu ya pili.
The book of Second Kings, sura ile ya 11 na mstari, sura ya pili, sorry, mstari wa 11 mpaka 15.
Kitabu cha Wafalme wa Pili, chapter 11, chapter 2, verse 11 until 15.
Tatamani mtu atakayenisomea nisomee kwa Kiingereza kwa sababu kuna tafsiri ya Kiswahili iko hapa.
The one who read, please read in English.
Kitabu cha Wafalme wa Pili.
Second Kings.
Na jana nilianza kuongea nikakuweka msingi kwenye mambo kadhaa ambayo naamini ni ya muhimu kidogo,
Yesterday I laid foundation in things that I believe they're important.
ambayo ninaamini yalituchukua mpaka tukafika mahali fulani tukaelewana.
I believe they took us to a certain place where we understood each other.
Na kutokea hapo sasa tukaona tatizo tulilokuwa nalo na tukaona ni kitu gani kimetufanya tuwe jinsi tulivyo sasa.
And from there we saw the problem that we had, and we knew what caused us to be the way we are right now.
Na Roho Mungu akatuchukua akaanza kutuonyesha maeneo mbalimbali, kutokea kwenye kanisa, kutokea kwenye uongozi, kutokea kwenye karia za watu.
And the Holy Spirit started showing us things in the nation, in the church, and in career.
Na ninaamini ya kwamba kila mmoja kwa macho yake aliona
And I believe everyone with their eyes they saw.
na akatambua ya kwamba kweli kuna mahali kuna tatizo.
And they realized that there's a place that there is a problem.
Na namshukuru Mungu, siku ya jana kwa neema ya Mungu nilipokea simu moja
And I thank God, by the grace of God, I received a phone call yesterday.
ya mmoja kati ya mababa, anasema ikiwa mambo haya yanaongelewa kwenye kizazi hichi, tunafurahi ya kwamba kuna kitu tulichokiombea kinaanza kuinuka kwenye nchi yetu.
One of the fathers is saying, if these things are being spoken in this generation, we are glad that there's something we prayed for that is germinating in this nation.
Kinaanza kuinuka kwenye nchi yetu.
That is germinating in this nation.
Kwa hiyo natamani uone
So I wish you see
kile ambacho nimekuambia jana.
that which I told you yesterday.
Na tulifika mahali tukaona sasa ni kitu gani kilichotokea.
And we came to a place of realizing what happened.
Na msingi mkubwa tuliouweka ulikuwa ni ule ambao mtumishi wa Mungu Pastor Isaac alianza kuweka siku ya kwanza, ya kwamba japokuwa tunaitwa miungu, tunatambulishwa miungu na Mungu aliye juu, anatuita sisi ni wana wa Mungu aliye juu.
And the foundation that we laid was the same that Pastor Isaac laid on the first day. That although we are introduced as God by God who is in heaven, He is calling us the children of the Most High.
Anatuita miungu tu akiwa na maana ya kwamba tunapaswa kuwa na ability alionayo yeye.
He is calling us gods because we have to have the abilities that He has.
Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni.
Your will be done on earth as in heaven.
Maana yake Mungu anatazamia anachokiwaza mbinguni, kuna mtu akiwaze duniani alafu akifanye kama yeye alivyowaza mbinguni.
Mean He expects whatever He thinks in heaven, there is someone who should be thinking about it and do it as the way He thought about it in heaven.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's someone who understands me.
Na ndio maana nasema ninyi ni miungu.
And that's why He says you're gods.
Kwa nini ni miungu? Kwa sababu mko wengi.
You are gods because you're many.
Na sifa ya uungu tunaitolea wapi?
And where do we get the quality of God?
Ni pale anapomuumba mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
Is when He was creating man in Genesis 2.
Anasema akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi,
He made man from the earth,
from the dust, alafu akampulizia puani mwake pumzi ya uhai.
from the dust, and he breathed the breath of life.
Alafu anasema na mwanadamu akawa mtu, akawa nafsi hai.
And man became a living soul.
Sasa ukichanganya kidogo hapo unaweza ukadhani pumzi ile mwanadamu aliyopuliziwa na Mungu
You might think the breath that man received from God
ni kwa ajili ya kupumua.
was for him to breathe.
Lakini ukienda mbali zaidi kwenye hilo andiko
But if you go further in this scripture,
utakuja kugundua Mungu alichokifanya wakati ule kwa mwanadamu, zaidi ya mwanadamu kupumua.
you will realize what God did that time to man.
Na ndio maana aliumba viumbe vingine hai
It is more than breathing, and that's why He created all other living things.
vikawa na pumzi ya kupumua ambayo haijapulizwa na Mungu.
They could breathe, but they did not receive a breath from God.
Mbwa wanapumua lakini hawakupuliziwa na Mungu.
Dogs are breathing, but they were not breathed unto with God.
Come on. Na nani ananielewa sema amen.
If you understand, say cows are breathing,
Ng'ombe wanapumua lakini hawakupuliziwa na Mungu.
but they did not receive it from God.
Kwa nini mwanadamu atengenezwe akafanywa kwa mikono ya Mungu mwenyewe?
Why was man created by God, formed by God's hands?
Alafu anasema akapuliza puani mwake pumzi ya uhai.
And then he breathed into his nostril the breath of life.
Alafu kisha mwanadamu yule mtu akawa nafsi hai.
Then man became a living being.
It has to tell you Mungu alichokifanya, alipuliza roho yake ndani ya mtu ili kukamilisha mpango wa mtu kufanana naye.
It has to tell you what God did. He breathed his spirit into man so as to fulfill the plan of him being like God.
Kumbuka alisema nataka tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Because he said, let us make man in our image and likeness.
Alafu Mungu ni roho.
And then God is a spirit.
Sasa ili Naye, anatoa sehemu ya roho yake ndani yake, anaipuliza kwa mwanadamu ili mwanadamu awe roho kama Mungu ni roho.
For him to be like him, he has to give a part of his spirit and breathe it into man, so that man can become spirit like how God is a spirit.
Ndio maana anasema kwenye Yohana, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
That's why John said God is spirit, and those who worship him should worship him in spirit and in truth.
Mahali pengine anasema kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni mwili.
In other places said whatever is birth of spirit is spirit, and what is birth of flesh is flesh.
So ikiwa tumezaliwa na roho na Mungu ni roho, sisi ni kina nani?
So if you are birth of spirit and God is spirit, who are we?
Nasema ninyi ni miungu.
I'm saying you are gods.
Sisi ni kina nani?
Who are we?
Wewe, hilo neno ni gumu sana, unajua usimtanie Mungu pasi.
That's a difficult word. You're saying don't joke with God, Pastor.
Lakini ndio maana nimeamua kukupeleka huko kote.
That's why I took you all through all that.
Kwa hiyo akapuliza, alafu Biblia inasema akaumba akampelekea Adamu ili aone atavihitaje vitu.
The Bible says he created and took them to Adam to see what he will call them.
Alikuwa anajaribisha hii roho niliyopuliza ndani yake ipo.
He was checking, is the spirit that I breathed in him still there?
Sasa ngoja nikupeleke mbali.
Let me take you somewhere.
Kitu hichi Mungu alichokifanya wakati wa kumuumba Adamu ni kitu kile kile Mungu alikifanya wakati kanisa linazaliwa.
What God did while creating Adam, it is the same thing that he did when the church was being birthed.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema walikuwa wamekusanyika mahali pamoja, na ghafla upepo uendao kwa kasi
In the book of Acts chapter 2, the Bible says they were gathered together, and suddenly there was a strong wind
ukaijaza nyumba ile.
that filled that house.
Maana yake Mungu kama alivyopuliza roho yake kwa Adamu mwanzoni, anapotaka kulizaa kanisa, ule upepo usidhani kulikuwa kuna joto.
It meant God, just like how he breathed his breath on Adam. Don't think there was heat, that's why the wind came.
Na nani ananielewa? Pastor, upepo ulikuwa wa nini?
What was the wind for?
Walikuwa wako gorofani.
They were in
Gorofani kwa kawaida kuna hewa.
where they were under normal circumstances, there is enough air.
Kwa hiyo Mungu hakupeleka pefeni pale kwa sababu ya upepo. He wanted them to feel good, to feel cold.
It's not like Mungu alitaka wasikie baridi.
He was breathing something.
Alikuwa anapulizia kitu.
Alikuwa anazaa kitu kama alivyozaa kwenye bustani ya Eden.
He was birthing something. Like how he birthed in the Garden of Eden.
Akazaa tena anapotaka kulizaa kanisa.
He gave birth again when he wanted to give birth to a church.
Na ndio maana kanisa linaitwa kiumbe hai.
And that's why church is called a living being.
Kanisa ili liwe kanisa kabisa la Yesu, lazima liwe kanisa hai.
For a church to be a church of Jesus, it must be alive.
Alipopuliza mwanadamu akawa nafsi hai.
When he breathed, man became a living being.
Alipopuliza kanisa likawa kanisa hai.
When he breathed, the church became a living being.
Ninaomba katika jina la Yesu, hewa ile ile, pumzi ile ile ambayo Bwana alipuliza itapuliziwa juu yako leo, na uhai utainuka ndani yako, na utaenda kuanza kufanya mambo makubwa ya ajabu katika jina la Yesu.
I am praying in the name of Jesus. The same breath that God breathed should be breathed upon you today. And life will start in you. And you'll start doing great things in the name of Jesus.
Ninasema pumzi ile ile ya Mungu, nani ananielewa?
I am saying the same breath of God will be breathed in you today.
Itapulizwa ndani yako leo. Na yule mtu aliyekuwa amekuwa kama sanamu, yule mtu ambaye ni jitu lakini amekaa kama si jitu, atakapopuliziwa ile pumzi ya Mungu ndani yake, kuna kitu kitainuka tena.
And that person in you that was like a statue, it's a giant, but it is like it's not a giant. When you receive that breath of God in him, something will rise again.
Anasema na ikiwa roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yetu.
He said, if the same spirit who resurrected Jesus from the dead lives in you,
Kwa hiyo kumbe roho anaishi ndani yetu sio roho mwingine.
it means the spirit that is within us is not another spirit.
Yani is the same spirit that raised Jesus from the dead.
Ni roho yule yule iliyomfufua Yesu kutoka wafu.
Nani ananielewa hapa? Aseme amen.
Who understands me, they should say amen.
Unajua tunapoongea kwa habari ya sisi kupokea roho, tunadhaniaga kuna roho yuko mbinguni, alafu kuna mwingine mdogo wake ndio yuko pamoja na sisi.
When you are speaking about receiving the spirit, we think that the spirit in heaven and then the younger one is with us.
Unanielewa eh?
Do you understand me?
Sio kama kuna mtu tunadhaniaga yani ni kama kuna roho original, alafu kuna mwingine amekuwa duplicated ndio tunaye sisi.
I don't know if you understand me. We think there's our original spirit and then there's a duplicate that we have.
Anasema roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu ndio anaishi ndani yangu.
He says the same spirit who resurrected Jesus from the dead lives in us.
Atafufua hatima zilizokufa katika jina la Yesu.
He will resurrect the destinies that died in Jesus' name.
Atafufua maono yaliyolala katika jina la Yesu.
He will resurrect the vision that is asleep in Jesus' name.
Atafufua ndoto zilizofukiwa katika jina la Yesu.
He will resurrect the dreams that are dead in Jesus' name.
Ninatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba kwenye conference hii kuna kitu kinaamka tena ndani yako kutokea pale ambapo Mungu aliyamaliza na wewe.
I prophesy in the name of God that in this conference, something will be raised in you again. From where God ended with you.
Mungu bado hajamaliza na wewe.
God has not finished with you Yet.
Mungu bado Hajamaliza na wewe.
God has not finished with you yet.
Kuna kitu kinainuka ndani yako, na hicho kitu sio kwa ajili yako.
There is something that is rising in you. And that thing is not for you.
Hicho kitu ni kwa ajili ya vizazi.
That thing is for generations.
Hicho kitu ni kwa ajili ya kizazi.
It is for a generation.
Hicho kitu ni kwa ajili ya Tanzania.
It is for Tanzania.
Hicho kitu ni kwa ajili ya East Africa.
It is for East Africa.
Hicho kitu ni kwa ajili ya Afrika.
That thing is for Africa.
Na hicho kitu ni kwa ajili ya dunia.
That thing is for the world.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Arise and shine, for your light has come, and the glory of God is upon you.
Tazama, giza litaipiga dunia. Watu wa kawaida watapigwa na giza,
Darkness will hit the world. People will be hit with darkness.
na giza kuu litafunika kabila za watu.
Mighty darkness will cover people.
Lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako katika jina la mamlaka la Yesu Kristo.
But Lord will raise on you, and his glory will be seen upon you in the name and the authority of Jesus Christ.
Kama ni wewe sema amen.
If it is you, say amen.
Hallelujah. You may have your seat. Kwa tunaona sasa, leo nitaanza kukwambia tufanye nini ili tusife kama watu wa kawaida.
Today I will start telling you what should we do so that we don't die like mere men.
Bado naongea kwa habari ya spirits and mantles.
I'm still talking about mavazi na roho.
Yeah, tutumie tu mantle, roho na mantle.
Roho na manto.
Maana Kiswahili kinasema mavazi.
Swahili says mavazi.
Kiswahili kina maneno machache kidogo najua.
Swahili has very few words.
Na mavazi ni haya tuliyovaa.
And clothing,
Sasa tunaweza tusielewe, ila mantle tunaelewa.
we understand when you talk about mantles.
Unanielewa eh? Spirits and mantle.
Roho na manto.
Mantle. Spirits and mantle.
Roho na manto.
You are doing very great. You are doing very great. You are doing very great. The book of 2 Kings, chapter number 2, from verse 11.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura mstari wa 11.
Then it happened, as they continued on and talked, that suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire and separated the two of them.
Uh-huh. Uh-huh. Suddenly. Uh-huh. Now. Uh-huh. And separated the two of them.
And Elijah went up by a whirlwind into heaven.
Uh-huh. Yes.
And Elisha saw it and cried out.
And Elisha saw it. Come on.
Elisha akaona.
Elisha akaona.
Elisha akaona.
Utakumbuka Eliya alimwambia hivi, umeomba jambo gumu, lakini ikiwa utaniona.
You'll remember what Elijah told him. You have prayed a difficult thing. But if you will see,
Na ngoja tuongee kwa nini aliona.
let us talk. What did he see?
Ngoja tuongee kwa nini aliona. Kwa sababu ukirudi nyuma, wakati anamwambia omba lolote ninakaribia kutwaliwa.
When you go back, when he was telling him, pray anything because I'm about to be taken,
Na utakumbuka ni mara tatu Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa usiende pamoja na mimi.
you'll remember 3 times. Elijah is telling Elisha, sit here, don't go with me.
Maana yake it has to tell you,
It has to tell you, this Elijah, his plan
huyu Eliya mpango wake ulikuwa ni kumtoroka Elisha.
was to run away from Elisha.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Mpango wake ulikuwa ni kufanyaje?
His plan.
Na ndio anamwambia kaa hapa.
And that's why he's telling him, dwell here.
Anamwambia kama Bwana Mungu wako aishivyo, kama Bwana Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, siondoki hapa.
Like you, how your God lives. Like God lives. And like you, how your spirit lives. I am not living.
Alafu anasema mara ya pili tena anamjibu hivyo, mara ya tatu tena anamjibu hivyo.
And he says, for the second time, he's saying the same thing. The third time, he's saying the same thing.
Eliya alipogundua huyu ndugu hana mpango wa kuniacha, na ndio sababu utaelewa kwenye kanuni ya ubaba na uwana kuna kitu tunakiita kanuni ya kuambatana.
When Elijah realized this person does not have a plan to leave me. And that's why you understand in the principle of fatherhood and sonship, there is something we call the principle of going together. This principle of association.
Yes, kanuni ya kuambatana.
The principle of association.
Pia hiyo ni kanuni ya muhimu sana ambayo inazaa kitu fulani cha kimungu.
That's a very important principle that births something in the spirit.
Maana yake wale wengine walikuwa ni watu wasioambatana.
The other people were not the people who were associated with him.
Na namshukuru Mungu ninafundisha kwa sababu kuna watu wameambatana na mimi.
And I thank God I'm teaching when there are people who associated with me.
Walikuwa ni watu wasiofanyaje? Wasioambatana.
There were people who did not associate with him.
Kwa hiyo mtu aliyeona tukio la mwisho ni yule aliyeambatana.
So the person who saw the last event is the person who associated with him.
Okay, hii ni ngumu sana kwako.
This is difficult for you.
Lakini Yesu pia alikuwa na wanafunzi wengi.
But if Jesus had a lot of disciples, but among 12 he had 3.
Lakini katika 12 alikuwa na watatu. Ila kwa watatu kuna mmoja aliweza kuambatana.
And among 3, there was one who associated with him.
Na yule mmoja aliyeweza kuambatana ndiye ambaye anakuja kutuandikia kwenye Injili ya Yohana.
The one who associated with him is the one who is coming to write for us in John that Jesus, the day he was dying on the cross, the last word he said, it is finished.
Anatuambia ya kwamba kumbe Yesu siku anakufa msalabani, neno la mwisho alisema imekwisha.
Marko hatuambii,
Mark does not tell us that.
Luka hatuambii, Mathayo hatuambii.
Luke does not tell us that. Matthew does not tell us that.
Wanaishia akalia kwa huzuni nyingi.
They just said he cried.
Kwa nini wanasema akalia kwa huzuni nyingi?
Why do they say he cried?
Waliona kwa mbali wakajua yale ni machozi yale.
Because they saw and they knew these were tears.
Anani ananielewa? Wakajua. Kwa hiyo wakajua akalia kwa uchungu mwingi.
They knew that he was crying.
Lakini kuna mtu aliambatana mpaka dakika ya mwisho, akalisikia neno, na kabla ya neno kusemwa, Yesu alipomuona yule aliyeambatana naye akamwambia, mwana, muangalie mama yako, na mama, muangalie mwanao.
But there is one who was associated with him until the last minute. And he heard the word. And before the word was said, when Jesus saw the one who went with him, he said, "Son, look at your mother. Mother, look at your son."
Kwa hiyo unaona mtu amepata baraka ya mwisho ya Yesu ni yule aliyeambatana naye.
You see, someone received the last blessing from Jesus is the one who was associated with him.
Ninaomba katika jina la Yesu utapokea neema ya kuambatana na wale watu waliobeba kusudi lako, waliobeba msaada kwa ajili ya hatima yako.
I am praying in the name of Jesus. You will receive the grace of associating with the people who are carrying your destiny. The people who are carrying help for your destiny.
Mungu atakupa neema ya kwenda nao.
God will give you the grace to go with them.
Utaenda nao hatua kwa hatua mpaka saa watakapoachilia manto juu yako.
You will go with them step by step until when the same they release a mantle upon you.
Maana yake Yesu yeye ndio alikuwa anamwangalia mamaye.
It is Jesus who was looking at his mother.
Anachokifanya, anatoa ile manto anaiweka kwa Yohana.
What he was giving, he took the mantle and placed it on John.
Na Biblia inasema na kutoka siku ile Mariamu akaambatana na Yohana.
And the Bible says, and from that day, Mary associated with John.
Kutoka siku ile akaambatana na nani?
From that day, he associated with John.
Na wewe unaambatana na nani?
Who are you associated with?
Maana sisi ni viumbe vya kuambatana.
Because we are creatures of association.
Usipoambatana na watu sahihi wa hatima, utaambatana na watu watakaoua hatima yako.
If you don't associate with right people for your destiny, you will associate with people who will kill your destiny.
Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. I declare in the name of Jesus.
Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila muambatano ambao sio sahihi kwenye maisha yako, nimesimama kwenye madhabahu kama Mungu aishivyo, ninaukata kwa jina la Yesu.
I declare in the authority of Jesus. Every association that is not right in your life, I am standing on the altar like God lives. I deassociate it in the name of Jesus.
Ninaukata kwa jina la Yesu.
I deassociate it in the name of Jesus.
Ninaukata kwa jina la Yesu.
I dissociate in the name of Jesus.
Ninaukata kwa jina la Yesu.
I dissociate that in the name of Jesus.
Kila watu ambao wameambatana na wewe ili kukuvuta usione mwisho wa kusudi lako, kila watu ambao wameambatana na wewe ili kukuvuta usifike unakofika, leo kwa jina la Yesu.
Every people who are associated with you so as to pull you, and you don't see the end of your destiny. Every people who are associated with you so as to pull you, so that you don't go where you're supposed to go. Today, in the name of Jesus,
Wakati unaitikia amen,
as you are saying amen,
wewe una uhakika kuna unnecessary conflict zinaweza zikatokea,
be very sure there are no unnecessary conflict that may happen.
ili mradi tu zikutoe kuambatana na watu usiopaswa kuambatana.
Just to make you no longer associate with the people who are not right.
Nilijua nikiongea kwa habari ya kuambatana kwa Elisha na Eliya peke yake tungekataa.
I knew if I talk about Elisha and Elijah only, we would refuse.
Tukatae kanuni ya kuambatana ya Yesu na Yohana.
Let us refuse the principle of association between John and Jesus.
Maana pia Yesu akumwambia na Yohana utakuja kugundua ndio mwanafunzi ambaye hata wakati wanasema mimi nitakufa na wewe nitaenda, yeye hakusema, hakuwahi kusema chochote.
You realize that John, when they were saying, I will die with you, he did not say anything.
But he was there.
Lakini alikuwepo.
Mimi nimejifunza kuna wakati mwingine kuna aina ya wana ambao hawana maneno mengi.
I have learned sometimes there are some sons that they don't have a lot of words.
Hawana maneno mengi.
They don't have a lot of words.
But kila wakati ukigeuka
But whenever you turn, they are there.
wako, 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 wako.
They are there. They are there. They are there.
Alafu wapo pia wenye maneno mengi kama kina Petro ambao kweli wanatamani, lakini kuna kakitu kana miss ndani ambako wako tunashughulika nako.
After those who speaks a lot like Petro, they desire. But there's something. That's what we're dealing with.
Tutashughulika nako dakika chache zinazokuja.
We'll deal with that a few minutes to come.
Kaa chini tafadhali.
Please sit.
Nirudishe tu pale pale yale maandiko yangu tujamaliza.
Take me back to my scriptures because you're not done.
Anasema ukiniona.
He says, if you see me,
Alafu Biblia inasema kuanzia mstari wa 11 pale.
the Bible says from verse 11.
Kuanzia mstari wa 11 anasema ikiwa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea.
From verse 11, as we continued and talked,
Na huyu mtu anajua yupo kwenye dakika zake za mwisho.
this person knew he was in his last minutes.
So hata mambo anayoongea walikuwa hawapigi story, ninaamini.
So even the things he's talking, they were not just talking stories.
Biblia haijaandika ila hainikatazi kuwaza.
The Bible did not write, but does not prevent us from thinking.
Inawezekana kuna instructions zilikuwa zinaachiliwa.
It's like the instructions that were being released.
Na kuna maneno mtu anasema, Elisha anajua kabisa hizi kodi mzee hajawahi kuniambia.
There are words that a person says. Elisha knows he's never told me these things.
Kuna kitu kinaendelea.
There is something that is going on.
Biblia inasema wakiendelea kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, na Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
The Bible says, as they were talking, suddenly, a chariot of fire with horses appeared and separated the two of them. Elijah went by the whirlwind in heaven.
Mstari unaofuata anasema kitu gani? Naye Elisha akafanyaje? Akaona. Hebu sema akaona.
And Elisha saw it. Say, Elisha saw it.
Kwa nini Elia aseme Ikiwa utaniona, maana yake kulikuwa na uwezekano wa kutokuona.
Why did Elijah say, if you see me? It means there was a possibility of not seeing.
Kwenye kanuni hii kuna kitu kinaitwaga haki ya Mungu.
In this principle, there is something called God's righteousness.
Yes, haki ya Mungu huwa inaamua
God's righteousness will decide
kumpa mtu yale ambayo aliyatarajia,
to give someone what they expected.
na pia yale sio tu aliyoyatarajia, yale ambayo aliyaamini na kuyasimamia, hata kama anayetakiwa kutoa hayo hayuko tayari.
And not only the one that he expected, but the ones that they believed and stood for. Even if the one who is supposed to release is not ready.
Kwa hiyo unapotumika chini ya mtu na unapotumikia Mungu chini ya mtu, uwe na uhakika usimuone mtu, muone Mungu nyuma ya mtu, kwa sababu mwisho wa siku atakayeamua uone ama usione, upokee ama usipokee, ni Mungu na sio mtu.
So when you're serving under someone, and when you're serving God under someone, be very sure not to see a person. See God behind that person. Because at the end of the day, the one who will decide whether you see or not, whether you will receive or not, it is God and not a person.
Kwa sababu wengi kwenye kanuni hii tumetoa moyo wa utumishi ndani yetu,
Because many in this principle, we have removed the heart of servanthood from us.
the heart of, na tumeweka moyo wa ubinafsi, kwa sababu kuna kitu nataka.
And you've placed a selfish heart because there's something you want.
Ninakaa kwa sababu kuna kitu nataka atanifanyia.
I am here because there is something I want. There is something they will do.
Lakini Elisha wakati wote anatuonyesha hakukaa na Eliya kwa sababu kuna kitu anataka, maana alikuwa hajui huyu mtu anaondoka lini.
But all the time Elisha showed us, he did not dwell with Elijah because there's something he wanted. Because he did not know when this person is departing.
Na aina ya nabii kama Eliya, hata unajua huyu hafi mapema.
And then a person like Elijah, you know he will not die early.
Na nani ananielewa hapa? Seme amen.
Who understands me?
Nasikia kuhubiri, usiniangalie macho mazito, niambie amen.
I want to preach. Don't look at me like that.
Ukiniangalia macho mepesi nitahubiri vizuri zaidi.
Look at me in a way that I can preach.
Yaani Eliya maisha yake unaelewa kabisa.
The life of Elijah, you understand.
Unaelewa huyu kamanda hafi leo wala kesho.
This person is not dying today or tomorrow.
Ni kama yupo.
It's like he's still here.
Sasa hakuna mtu anayejua siku za mtu.
There is nobody who knows.
Ila kuna watu ukiwaona tu unaweza ukakadiria.
But the person, if you see, you can estimate.
Anashusha moto kutoka mbinguni.
He calls fire from heaven.
Anaamua tu kufunga, mvua inafunga.
He decides to that it does not rain and it doesn't rain.
Kwa hiyo Elisha, it has to tell you, alimfuata Eliya si kwa sababu kuna kitu alikitarajia, lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa na utii juu ya Mungu aliyemwelekeza kumfuata yule mtu.
Elisha has to tell you. He followed Elijah. Not because there is something he expected, but because his heart obeyed what God told him to follow.
Na ndio sababu kuna watu ambao walikaa na Eliya kwenye chuo cha manabii ili awafundishe kutabiri, na walipojua kutabiri wakaanza kurudi nyuma, kwa sababu walichokitaka wamekipata.
And that's why there are people who were with Elijah in the school of prophets, so that he can teach them how to prophesy. And when they knew how to prophesy, they started backing up because what they wanted, they have received.
Wasijue ya kwamba kutabiri ni jambo moja, lakini kukaa kwenye ofisi ya kinabii ni jambo jingine.
Not realizing that prophesying is one thing, but being in the prophetic office is another thing.
Ayayayayayayaya. Unaweza ukatabiri lakini hauna ofisi, utamtabiria nani?
You might prophesy, but you don't have an office. Whom are you going to prophesy to?
Ndio unakuwa unasema, unajua mimi kuna vitu huwa naona,
You're saying there are things I usually see, but there are people who do not respect me.
lakini kuna watu hawaniheshimu. Vitu kweli unaona, lakini hauko ordained kwenye hiyo ofisi.
It is true there are things that you see, but you're not ordained in that office.
Elisha kitu alichokipata ilikuwa ni zaidi ya kutabiri, ilikuwa ni zaidi ya kuona, ilikuwa ni zaidi ya kusema.
What Elisha received, it is more than prophesying. It is more than seeing. It is more than speaking.
Alipokea ofisi, na hiyo ndio kitu tunaita manto, hiyo ndio kitu tunaita roho, hiyo ndio kitu tunaita kupokea roho ya mtu, yaani yale aliyoyafanya na zaidi.
He received an office. And that is what we call a mantle. That is what we call a spirit. That is how we call receiving someone's spirit. That which he did and more than that.
Unakaa kwenye nafasi aliyoifanya, kwenye zamu yako unayafanya.
You sit in their position. You do in your position.
Ninaona katika jina la Yesu kuna roho zinaachiliwa, kuna roho zinaachiliwa, kuna roho zinaachiliwa.
I am seeing in the name of Jesus. There are spirits that are being released. There are spirits that are being released.
Na ngoja nikwambie, kwa sababu roho hazifi, ninajua kuna vitu viko kwenye ulimwengu wa roho vilisubiri tu ufahamu wako ufunguke, ili kwenye hayo maono Mungu aliyokupa uinuke na kwenda kufanya.
There are spirits that are being released. Let me telling you, because spirits are not dying. There are things in the spirit world. They are just waiting for your mind to be open, so that in the vision that God gave you, you will raise and go and do it.
Kila roho, kila roho, kila roho iliyoambatanishwa na kusudi lako katika jina la Yesu itakupata.
Every spirit, every spirit, every spirit that was associated with your destiny, in the name of Jesus, it will get you.
Amen.
Nani anaelewa sema amen hapa?
Amen.
Lord have mercy. Nani anaelewa sema amen?
The one who understands, say
Amen.
Nani ananielewa niambie amen?
amen. If you understand, say
Amen.
Kwa hiyo anamwambia ikiwa utaona, maana alikuwa na uhakika wapo ambao hawataona, wako ambao hawataona.
amen. If you will see. Because he was sure. There are those who will not see. There are those who will not see.
Na Elisha akajua, alikuwa na assurance ndani yake, nitaona.
And Elisha knew. He had assurance in him. I will see.
Na ndio maana Biblia inasema ile gari ilipowatenganisha, Na alipokuja akapelekwa mbinguni na upepo wa kisulisuli.
That's why The Bible says when the chariot separated them, he was taken to heaven with a whirlwind.
Biblia inasema Elisha alipiga kelele mara mbili.
The Bible says Elisha screamed twice,
Alisema, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu.
my father, my father, my father, my father.
Na hatuoni, tunasemaga Eli, unajua mara nyingi tukisoma huwa tunasema Eliya alichukua koti akamrushia Elisha.
Most of the times when we read, we say Elijah took the mantle and threw it on Elisha.
Nionyesheni mahali palipoandikwa Eliya alimpa.
Show me where it's written Elijah gave him.
Eliya hakumpa koti Elisha.
Elijah never gave him the mantle.
Koti la Eliya lilidondoka lenyewe.
Elijah's mantle fell on its own.
Anasema kisha moja, nirudishe mstari wa 12.
It says, verse 12,
Anasema naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
and Elisha saw it, and he cried out, my father, my father, the chariot of Israel and the horsemen. So he saw him no more.
Akashika mavazi yake mwenyewe.
And he took hold of his own clothes.
Elisha akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
And he took hold of his own clothes and tore him in two pieces.
Kwa nini?
Why?
Mpaka Eliya anaondoka hajaachilia kitu.
Until Elijah leaves, he had not released anything.
Kwa hiyo ameona ile move ya kuondoka, anararua kwa sababu pengine ninawaza alikuwa analaumu, kweli ndio nimeachwa mkavu hivi.
He saw the living. He tore because maybe he was blaming. Have I just been left without nothing, without anything?
Mstari wa 13 alipomaliza kurarua anasema kitu gani?
What does chapter 13 say?
Anasema kisha akafanyaje? Akaliokota.
He took up.
Wapi imesema alitupa?
Where does it say he released it?
Maana yake hili kama aliliokota lilianguka.
If he took it up, it means it fell.
Okay, pastor, unajua pastor, sawa, nakuelewa unachowaza.
Okay, I understand you.
Kwani siku Eliya anamuona Elisha
When Elijah saw Elisha, what did he call him?
alimuitaje?
How did he call him?
Alimuitaje?
How did he call him?
Alimuitaje?
How did he call him?
Eliya intentionally, kwa kukusudia alichukua vazi akamtupia.
Intentionally, Elijah took his mantle and threw it on him.
Ila siku ya kuondoka hakutaka kumtupia.
But the day of departure, he did not want to throw it to him.
Na ndio maana upa anasema akafanyaje?
And that's why the Bible says he took it up.
Akaliokota. So it has to tell you, ofisi ya Elisha
Lazima ikwambie, Elisha's office
iliamuliwa toka siku ya kwanza Eliya amekutana naye.
was decided from the first day he met Elijah.
Maana yake ule ulikuwa ni unabii ya kwamba nitakapoondoka kuna mbegu naiona ndani yako.
That was a prophecy. That when I depart, there's a seed that I'm seeing in you.
Lakini kwamba alitupiwa lile koti haikumaanisha amefika.
But that he was given that mantle, it does not mean he had arrived.
Kwamba una unabii haimaanishi ya kwamba huo unabii lazima utimie.
That you have a prophecy does not mean that prophecy must come to be fulfilled.
Unaweza huo unabii usitimie, sio kwa sababu Mungu ni muongo, ila kwa sababu haukukaa kwenye nafasi yako ya kutimiza huo unabii.
That prophecy might not be fulfilled. Not because God is a liar, but because you did not stand in your position of fulfilling that prophecy.
Anasema na ninyi ni miungu, wana wa aliye juu, lakini msipoangalia koti mnalo,
He said, you are gods, children of the Most High. But if you're not careful, I have the mantle,
lakini mtakufa kama wanadamu wa kawaida.
but you will die.
Kwa hiyo ile koti ya mara ya kwanza ilikuwa ni mbegu ambayo Mungu aliipanda.
Like so the first mantle was a seed that God planted.
Akasema ninaona kitu ndani yake.
He said, I'm seeing something in you.
Lakini Mungu huwa hafanyi kazi tu na mbegu.
But God does not just work with seeds.
Huwa anafanya kazi na watu wenye mbegu na walio tayari kuilipia gharama mbegu.
He works with people with seeds, but they are ready to pay for the price for that seed.
Kwa hiyo kile kipindi cha kuambatana kati ya Elisha na Eliya, kile ndio kilikuwa kinamsindikiza kuelekea kwenye ushindi wa kupokea kile kitu ambacho alishakipokea mara ya kwanza, alishakipokea mara ya kwanza.
So that period of association between Elisha and Elijah, that is what was helping him to walk towards the victory of receiving that which had received the first time. Had received the first time.
Na ndio maana siku ya mwisho ilipofika, na Eliya kwa sababu zake binafsi hakutaka kumwachia, ila Mungu akaikumbuka siku ya kwanza ya kwamba koti tayari lishaachiliwa na huyu mtu amekuwa mwaminifu kukufuata mpaka dakika ya mwisho.
And that's why when the last day arrived, Elijah, for his own reasons, he did not want to leave it. But God remembered the first day that the mantle was already released. And this person was faithful to follow you until the last minute.
Mungu kwa hekima yake akaliangusha lile koti, na ambaye alikusudiwa kutokupokea akapokea katika jina la Yesu.
God, in his wisdom, he released that mantle. And the one who was meant not to receive, received it in the name of Jesus.
Ninaona kuna vazi linaanguka juu yako.
I am seeing a mantle released upon you.
Ninaona kuna vazi linaanguka juu yako.
I am seeing a mantle falling upon you.
Ninaona kuna vazi linaanguka juu yako.
I am seeing a mantle falling upon you.
Ninaona kuna vazi linaanguka juu yako.
I am seeing a mantle falling upon you.
Nimekwambia kwenye ulimwengu wa roho, hasha kabayagadaba karakashika manama.
I told you in the spirit realm.
Kwenye ulimwengu wa roho lazima kubadilishana vazi ni lazima.
The spirit realm. Mantle of exchange of mantle is a must.
Mama, mama, mama. Angalia siku ambayo Yesu ameshikwa.
Look at the day that Jesus was captured.
Biblia inasema Biblia inasemaje?
The The Bible says,
Siku ambayo Yesu ameshikwa, katika mambo mengi ambayo walimuuliza, mojawapo ilikuwa, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
the day that Jesus was captured, in many things that they asked him, one of them was, are you the king of Jews?
Akasema, ninyi mnasema hivyo.
He said, you say that.
Alipokutana na kuhani mkuu, ambaye kuhani mkuu yule alikuwa anaishikilia ofisi ya kikuhani kihalali,
When he met the high priest, who the high priest was in that office legally.
kwa sababu kumbuka Yesu amezaliwa katikati, amezaliwa kwenye transition ya Agano la Kale, alafu kwa sababu yeye ndio mjumbe wa Agano Jipya, kwa hiyo yeye ndio akatuasha kwenye Agano Jipya, na yeye anaitwa kuhani mkuu wa Mungu aliye juu, lakini amekuja akimkuta kuhani mkuu ambaye yuko tayari.
Remember, Jesus was born in the transition of the Old Testament. And because he's the messenger of the New Testament, he's the one who ushered us to the New Testament. And he's called the high priest of the Most High God. But he came and found a high priest who was there already.
Ndio maana nakwambia hakuna nchi ya ahadi ambayo haijakaliwa.
That's why I'm telling you there is no promised land that has no dwellers.
Yesu mwenyewe katika ukuhani wake alimkuta kuhani ambaye yule kuhani ana uhalali.
Even Jesus, in his priesthood, he found a priest. And this priest was there rightfully.
Ona kitu Mungu alichokifanya.
Look at what God is doing.
Ona kitu Mungu alichokifanya.
Look at what God did.
Biblia inasema alipokutana na kuhani mkuu akamuuliza, wewe unajiita mfalme, mwana wa Mungu?
The Bible says when he met the high priest, he asked him, you call yourself a king, son of God.
Yesu alipojibu, Biblia inasema yule kuhani akayapokea yale maneno kama kufuru.
When Jesus answered, the Bible says that that priest considered those words to be blasphemy.
Akayapokea yale maneno kama kufuru.
He considered the words to be blasphemy.
Alipoyapokea yale maneno kama kufuru, Biblia inasema akachana vazi lake.
When he considered those words as blasphemy, the Bible says he tore
Sasa vazi la kikuhani halivaliwi na mtu yoyote.
the priesthood,
The garment of the priest.
the garment of the priest is not taken by anyone.
Vazi la kikuhani yes, halivaliwi na mtu yoyote.
It's not being put on by anyone.
Linavaliwa na kuhani. Nakumbuka yule ni kuhani mkuu.
It's only being put on by the priest. And remember, this was a high priest.
Alipolichana lile vazi, akiwa anadhani yeye anafanya hasira kwa sababu ya kufuru, kumbe kwenye ulimwengu wa roho anaachilia ofisi ya ukuhani mkuu ili Yesu aliye kuhani, Yesu aliye kuhani mkuu, aliyeketi mkono wa kuume wa Baba, anayetuombea, aingie kwenye ile ofisi.
When he tore his garment, thinking that he's doing that because of blasphemy, in the spirit realm, he was releasing the office of the high priest so that Jesus, who is the priest, Jesus, who is the high priest, who is seated in the right hand of the Father, who is praying for us, should enter into that office.
Na ndio maana akalichana lile vazi, lile vazi likachanika.
And that's why he tore his garment. And that garment was torn.
Na Yesu, Biblia inasema alipokufa kilipotokea kitu gani?
And the Bible says when Jesus died, what happened?
Kwa sababu kuhani mkuu amechana vazi na pazia la hekalu likachanika vile vile katikati.
Because the high priest tore his garment, and the veil was also torn.
Aya kana mama yanda bokosheke rekosira bayanda koshika rikoza mayana makara poko shara kana maya. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho kuna vazi limechanika na kuna kizazi kinaingia, kuna kizazi kinapokea manto, kuna kizazi kinapokea manto, kuna kizazi kinapokea manto, kuna kizazi kinaingia.
I am seeing the spirit realm. There's that garment that has been torn, and there's a generation that is entering. There's a generation receiving a mantle. There's a generation receiving a mantle. There's a generation receiving a mantle. There's a generation that is entering.
Tunabadilishana, tunabadilishana.
We are exchanging.
Kwenye uongozi ninaona vijana, kuna tunabadilishana, tunabadilishana.
There's an exchange that I see young
Kwenye uongozi ninaona kuna vijana, ninaona kuna watu waliovaa mavazi kwa miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 50, wameachana yale mavazi, lakini wasijue kwenye ulimwengu wa roho kuna mbadilishano umetokea.
men in leadership. In leadership, I'm seeing young people. I am seeing people have been with garments for 10 years, for 20, 30 years, for 50 years. They have torn their garments. They did not understand the spirit realm. There is an exchange that has happened.
Nani anapokea aseme amen?
Who is receiving, say amen.
Nani anapokea aseme amen?
The one who is receiving, say amen.
Nani anapokea aseme amen?
The one who is receiving, say amen.
Nani anapokea aseme amen?
The one who is receiving, say amen.
Radabakashakaba kabarabakashikamanama. Haikuishia hapo.
It did not end there.
The Bible says, Biblia inasema kitu gani?
Biblia inasema. The Bible says,
Baadaye Yesu akaendelea tena, na kwa sababu walichokuwa wamemhukumu nacho ilikuwa ni kwamba amejiita mfalme, na wasijue hakujiita,
then Jesus went on. And because what they had judged him for was that he called himself king, not knowing he did not call himself,
ila yeye ni mfalme.
but he is a king.
Kwa hiyo kama kukufuru,
So if it is blasphemy,
ili kama kumkufuru, walipompeleka kwa Pilato akatafuta makosa hakuona.
when they took him to Pilate, he looked for mistake, did not see.
Katika makosa yote aliyotafuta akaja kugundua, kosa huyu amejiita mfalme wa Wayahudi.
In all the mistakes that they saw, the offense is that he called himself the king of Jews.
Na sio kwamba alijiita, Yesu aliitwa, kwa sababu hakuna mfalme anayejiita.
And it's not like he called himself. Jesus was called. Because there is no king who is calling himself.
Yesu aliita. Kwa hiyo wakati anaenda msalabani, kwenye ile hukumu yake pale, kwenye kile kibao aliandika mfalme wa Wayahudi.
Jesus was called. So when he was going to the cross, in his judgment, it was written, King of Jews.
Alafu alipopeleka kwa makuhani, walipoangalia wakamwambia, usiseme mfalme, usiandike hiki kitu.
And then when he took into the priests, when they look at it, they told him, do not write like that.
Pilato akawaambia, nilichokiandika hakifutwi.
Pilate told him, what I have written is not going to be erased.
Umenielewa baba yangu?
Have you understood me, my father?
Nilichokiandika hakifutwi.
What I have written will not be erased.
Msalaba ukapandishwa, Yesu akapandishwa kwa aibu.
The cross was elevated and Jesus was crucified in shame.
Lakini kitu kingine walichofanya, wakagonga taji ya miba.
But something else that they did, they put a thorn of a crown of thorns,
Taji ya miba, wakidhani wanamuumiza, lakini kumbe wana affirm, kwa sababu hakuna mfalme asiye na crown.
thinking they're hurting him. But they are affirming there is no king without a crown.
Hakuna mfalme asiye na crown.
There's no king without a crown.
Spirits and mantles.
Spirits, roho na mantle.
Roho na manto.
Roho na mantle.
Roho na manto.
Spirit and mantle.
Kwa Yesu akainuliwa msalabani, alafu akiwa na taji crown.
So Jesus was crucified and he had a crown.
Kwa nini ya miba? Kwa sababu ule ufalme na ukuhani aliununua kwa damu yake.
Why of thorns? Because that kingdom and priesthood, he bought it by his blood.
Kwa hiyo akawa na crown ya miba.
So he had a thorn of crown of thorns.
Alafu maandishi yakasomeka pale, na huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
And then the words were written. And this is the King of Jews.
Akafa akiwa mfalme.
He died as a,
Alikuja kama mwanakondoo, akafa kama mfalme,
he came as a lamb, but he died as a king.
akafufuka si kama mfalme, bali mfalme wa wafalme,
He was resurrected, not like a king, but a king of kings,
Bwana
a Lord
wa mabwana.
of lords.
Yeye ndio Bwana, yeye ndio mfalme.
He is the Lord. He is the king.
Hao wafalme wengine kina nani?
Who are these other kings?
Ni sisi.
It is us.
Mara nyingi unadhaniaga ukisikia mfalme wa wafalme ni yeye mfalme alafu na wafalme wengine wa mataifa.
Many times when you're thinking of kings, you think it's he, the king, and then the king of the kings of the world.
No, no, no. Ni mfalme wa wafalme wengi.
He is the king of many kings.
Ni sisi.
We are the kings.
Unastahili wewe mwana kondoo.
You deserve the lamb.
You deserve the Lamb of God.
Unastahili wewe mwanakondoo wa Mungu.
Pastor Precious, you can do this. Just relax. Stay back and relax. You can do this. Amen. Amen. Anasema unastahili wewe mwanakondoo wa Mungu,
He says you deserve the Lamb of God,
the Lamb of God, uliyemnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, na umewafanya kuwa wafalme na makuhani
who we bought for God. People of every language, people of every nation, people of every tribe. And you've made them kings and priests of God who is in heaven.
wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo akisema Yesu ni mfalme wa wafalme, yeye ni mfalme mkuu na sisi ni wafalme.
So when he says Jesus is the King of kings, he is the king, and we are kings.
Akisema Bwana wa mabwana, yeye ni Bwana aliye mkuu na sisi tunatakiwa kuonyesha ubwana kwenye dunia hii.
He is the Lord. We are supposing to show the Lordship in this world.
Sio kama umenielewa hiyo.
I don't know if you understand.
Kaa chini tafadhali ili niendelee mbele kidogo.
Please sit so that I can move.
Nirudishie kwenye andiko langu pale.
Please bring back my scripture.
Hiyo kitu sijui kama umeielewa vizuri.
I don't know if you've understood this.
Tulikuwa tuna cover kitu fulani hapo. No, yani nachojaribu kufanya kuonyesha maandiko mengi ya kwamba wewe una asili ya uungu.
We are covering something. What I'm trying to do, to show you a lot of scriptures that show you have a godly nature.
Jambo la pili nililokuwa nalifanya kukuonyesha hata Yesu mwenyewe
The second thing that I was doing, to show you that even Jesus,
ili kuingia kwenye ofisi yake manto ilitumika.
to enter into his office, a mantle was used.
Na sasa sio lazima manto, yani useme sasa pastor nipe na kitambaa hicho ni manto.
It's not a must for you to say, give me your cloth because that's a mantle.
Siongei kwa habari hiyo.
I'm not talking about that.
Lakini naposema kwa habari ya manto, ninaongea kwa habari ya mbadilishano wa ofisi katika ulimwengu wa roho.
When I'm talking about mantles, I'm talking about exchange of office in the spirit realm.
Mbadilishano wa kiagano katika ulimwengu wa roho ambao huwa unaambatana na vitu fulani ambavyo wakati mwingine kama nilivyokuonyesha viashiria vilivyoambatana na mbadilishano wa Yesu, kuna wakati mbadilishano huwa unaambatana na matamko fulani na mikono fulani.
An exchange in covenant in the spirit realm that is associated with some things. That's like I have shown you the signs that happened with Jesus. There is sometimes that exchange comes with declarations and some hands that you were placed upon you.
uliowahi kuwekewa. Mbadilishano huwa unatokea.
That exchange happened.
So unaona?
So you see, he says in the following verse, he took the mantle of Elijah that had fallen from him.
Anasema mstari unaofuata. Anasema kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Kwa hiyo kumbe lilifanyaje? Lilimwangukia.
It fell on him
Anasema akarudi akasimama katika ukingo wa Jordan.
and went back and stood by the bank of Jordan.
Ni kitu cha kwanza anakutana nacho.
That's the first thing that he sees.
Alafu Biblia inasema mstari unaofuata, akalitwaa lile vazi la Eliya.
The Bible says in the following verse, he took the mantle of Elijah.
Kwenye tafsiri yangu manake akakalia ofisi ya Eliya.
In my interpretation, he sat in the office because he went as a servant,
Kwa sababu alienda kama mtumishi ila amerudi kama mwenye ofisi.
but he came back as a person with the office.
Na kwa nini alilitoa lile vazi la Eliya?
Why he took Elijah's mantle?
Inawezekana Eliya amelitumia lile vazi sio mara moja.
Maybe Elijah used it more than once.
Akakumbuka nilipokuwa na baba alikuwa anafanyaga hivi.
He remembered, when I had a father, this is what he was doing.
Na ndio maana hiyo ilikuwa attempt yake ya kwanza.
That's why that was his first attempt.
Ilikuwa ni expression, ilikuwa ni mwelezeo wake wa kwanza.
It was his first expression.
Biblia inasema akafanyaje?
The Bible says what he did.
Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akaivaa ile ofisi ya Eliya aliyoachiwa, akakaa kwenye position ile ya Eliya aliyoachiwa, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
He took the mantle of Elijah that had fallen from him. He took Elijah's office that was left for him. He sat in Elijah's position that was left for him. And he struck the water. And he said, where is the Lord God of Elijah?
Naye akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku.
And then he struck the water. It was divided this way and that.
Elisha akavuka.
Elisha crossed over.
Sasa akajua ya kwamba kumbe kile nilichoomba ninacho.
And he knew that that which I prayed, I have.
Mungu anapokuasha kwenye ofisi mpya, kuna ishara anaiachiliaga.
When God ushers into a new office, there are signs that he will receive, he will release.
Kuna ishara anaiachiliaga.
There's a sign that he will release.
Unajua nilipokuwa jana sio nilipo leo.
You know and you know. Where I was yesterday is not where I am today.
Ninaomba usiku huu wa leo, kuna ishara itaachiliwa.
I am praying this night that there's a sign that will be released.
Kuna ishara itaachiliwa.
There's a sign that will be released.
Na kwa ishara hiyo utajua kabisa ya kwamba haukuja hapa ndani bure kwa jina la Yesu.
And by this sign you will know for sure. You did not come here by
Amen.
Utajua haukupoteza muda wako bure kwa jina.
mistake. You did not waste your time.
Nani anapokea aseme
Amen.
Who is received, say amen.
amen. Biblia inasema
The Bible says,
hao wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakimkabili,
those sons of the prophet who were in Jericho, when they met him and they came to meet him,
maana yake hao walikaa Yeriko. Yeriko ni juu, walikuwa wanaangalia nini kinachoendelea.
it means Jericho is elevated. They were looking at what was going on.
Wakimkabili, maana yake wako opposite, wanaangaliana hivi.
They were on the opposite side looking at him.
Kuna watu wanakuangalia, tuone atakakofikia, tuone atakakoishia.
There are people who were looking at you. Let us see where he will reach. Let us see where he will end.
Ngoja tu nihubiri injili ya ABC nyepesi kabisa.
Let me just preach a very simple gospel.
Tuone kule mahali wamekukabili, wanaangalia, lakini wasijue Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
They're looking at you. Not knowing God is not man to lie.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
God is not man to lie.
Biblia inasema walipomuona walisema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
The Bible says, when they saw him, they said the spirit of Elijah rests on Elisha.
Kwa nini walisema?
Why did they say that?
Walikuwa wanasubiri saa ya kuvuka maji.
They were waiting for the time to cross the waters.
Hivyo ndivyo watu tulivyopewaga miaka.
That is how we were given time.
Hivyo ndivyo watu tulivyopewaga siku.
We were given days.
Hivyo ndio watu tulipewaga wiki.
We were given weeks.
Hivyo ndio watu tulipewaga miaka, miezi.
We were given months.
Lakini kwa neema ya Mungu, kwenye mto uliowagarikisha wengine, wanaona unapita na wanagundua, huyu ni kweli, huyu mbona kama ana kitu.
But by the grace of God, the river that drowned others, they see you crossing. They realize it's like he has something.
Ni kweli, mbona kama ana kitu.
They have something.
Mwaka wa pili unapita, mwaka wa tatu unapita, mwaka wa nne unapita, mwaka wa tano unapita, mwaka wa sita unapita, mwaka wa saba unapita, mwaka wa nane Pastor Isaac, mwaka wa tisa, na tunasherehekea mwaka wa 10.
The second year passes, the third year passes, the fourth year passes, the fourth year passes, the sixth year passes, the seventh year passes, the eighth year, Pastor Isaac, the ninth year, Pastor Isaac, and you are celebrating the 10th year.
Kumbe wanajua ya kwamba lile vazi lililoanguka tulikuwa hatujaelewa, lakini lile vazi ni halisi.
They know that that mantle that fell, we did not understand, but that mantle is real.
Na ikiwa tupo katika majira ya kusherekea miaka 10 ya uaminifu wa Mungu wa huduma hii, ninatangaza na kutabiri kwa mtu fulani, hilo vazi unalolipokea ni la kweli katika jina la Yesu.
And when we are in this season of celebrating 10 years of God's faithfulness in this year, I decree and declare the mantle that you receive is a true mantle in the name of Jesus.
Utapewa mwaka, utavuka, utapewa mwaka wa pili, utavuka, utapewa watatu, utavuka, Utapewa wanne, utavuka utapewa wa sita, utavuka utapewa wa tisa.
We will be given a year. You will cross and you'll be given a second year. You cross and given the third You will cross and given the fourth. You will cross and given the sixth. You will cross and given the ninth.
Miaka 10 itafika, miaka 11 itafika, na ninakwambia hautakufa mpaka kila ambacho umetolewa nacho mbinguni kitimie katika jina la Yesu.
10 years will arrive. 11 years will arrive. And you will not die until everything that you came with will be fulfilled in the name of Jesus.
Kama unajiunganisha na hiyo neema, sema amen.
If you connect with this, say amen.
Ninatangaza katika jina la Yesu, ikiwa tumesimama kwenye uwanja huu na ni ushahidi wa uaminifu wa miaka 10 ya uaminifu wa Mungu, ninatangaza hilo vazi unalopokea utavuka nalo kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus. If we have stood in this, it is a testament of God's faithfulness. I am announcing that the mantle that you receive you will cross in it in the name of Jesus.
Mahesabu hayatakuangusha, hesabu zao hazitakuangusha, hesabu zao hazitakuangusha.
You will not fall. Their calculations will not make you fall. Their calculations will not make you fall.
Aya dabaya. Wakafika mahali wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake.
They go to a place where they went and met him. They bow before him.
Sasa usiende mbele, niache tu hapa.
Live there.
Ukisoma kule mbele pastor, hawa watu walikuja wakamwambia, mkuu, tunaomba uturuhusu tukamtafute mtumishi wa Mungu mlimani.
When you keep on reading, these people, they came and told him, Master, allow us to look for God's servant on the hills.
Inawezekana Mungu amemtupa mahali mlimani kule.
Maybe God has thrown him on the hills.
Walikuwa hawaendi kumtafuta, wamegundua hii kitu inawaka, wanataka waende na wakaone kama kuna kitu kimebakia kule na wenyewe wachukue.
They were not going to look for him. They realized this thing is working. They want to go see if there is something that remained there.
Nani ananielewa? Nani ananielewa? Niambie amen.
Who understands me?
Akawaambia hakuna kitu mlimani.
It told him there is nothing on the hill.
Wakamwambia mkuu, si unajua tu ungeturuhusu tu twende.
Just allow us to go.
Na ili Elia, Biblia inasema ili asionekane amewazuia.
So that it is not seem like he has prevented them.
Akawaambia nendeni.
He told them, go.
Wakaenda.
They went.
Wakaenda wakazunguka.
They
Wakazunguka.
walked and searched.
Biblia inasema wakarudi wakamwambia, mkuu, hakuna kitu.
They came back and said there is nothing.
Akawaambia lakini niliwaambia.
They told him, I told you.
Yaani in case mlikuwa mnakimbia kusubmit kwangu,
In case you are running away from submitting to me,
ni mimi huyu ndio niko hapa.
I am the one who is here.
Mliondoka mmeniacha, mmerudi mmenikuta.
You left me here. You came back and you found me here.
Ninajua kesho kuna mambo Mungu ameandaa.
I know there's something that God has prepared tomorrow.
Ninajua wiki hii inayokuja kuna mambo Mungu ameandaa.
This week there's something God has prepared.
Ninajua mpaka Jumapili kuna mambo Mungu ameandaa.
I know until Sunday there are things that God has prepared.
Mimi tu nimekuja kupasua moyo wako ili watumishi wa Mungu watakapokuja kazi yao iwe kuachilia, wewe unapokea.
I just come to open your heart so that when the men of God come, their work will just be releasing and you receive.
Kuachilia, wewe unapokea.
They release and you receive.
Kuachilia, wewe unapokea. Kama unanielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Kwa hiyo hiyo story ikaishia hapo.
That story ended there.
Elisha amepokea vazi na roho.
Elisha has received the mantle and the spirit.
Vazi na roho la mtu wa Mungu Elia.
The mantle and the spirit of a person of God, Elijah.
Sasa nimekwambia eneo hili ni muhimu sana, kwa sababu ikiwa Mungu anafanya hivi, then it has to tell you kuna manto nyingi kwenye ulimwengu wa roho zinapiga kelele, hazijavaliwa na mtu.
So I've told you, this area is very important. Because if God is doing this, it has to tell you there are a lot of mantles that are crying in the spirit realm. They have not been received with anyone.
Sasa niende mbali kidogo, jana nilikwambia kidogo, Elisha akapata mtumishi anaitwa Gehazi.
Let me keep on telling you. I told you Elisha got someone called Gehazi.
Lakini Gehazi akapenda fedha, akapenda umaarufu
But Gehazi loved money, loved famosity
kuliko alivyopenda kutumika.
than he loved serving.
Kwa hiyo akajidisqualify kupokea ofisi ambayo ilibidi Elisha aiachie kama yeye alivyoachiwa.
He disqualified himself to receive an office that Elisha was supposed to release, like how he received it.
Na kwa nini Mungu anahamisha haya mavazi?
Why does God move these mantles?
Kwa nini Mungu anawapa watu mantles?
Why does God give people mantles?
Kwa nini Mungu anafanya hivyo?
Why does God do that?
Mtu wa Mungu, ni vizuri ukaelewa.
You have to understand.
Mpango wa Mungu mbinguni ni mpango wa muda mrefu, ni mpango wa milele.
God's plan in heaven is a long-term plan. Is an everlasting plan.
Mpango wa Mungu mbinguni, asante Roho Mtakatifu, ni mpango wa milele aliougawa katika vipindi, vipindi, vipindi vya wanadamu.
God's plan in heaven is an everlasting plan that he divided it in periods to humans.
Kwa hiyo uelewe, Mungu juu mbinguni alipanga hawa wataanza hapa, wataishia hapa, lakini with the very same mission.
Understand that God in heaven planned. These ones will start here and end here. Lakini kwa kazi ile ile.
Yes, with the very same mission, there'll come another Generation, they will take it from here, watapeleka mbele mpaka hapa kwenye kusudi lile lile.
Kwa kazi ile ile. Another generation will come. Watachukua kutokea hapa and move it till here. In the very same purpose, there is another generation that will come.
Kuna kizazi kingine kitakuja, kwa sababu mwanadamu amewekewa ukomo wa miaka ya kuishi.
Because a man has limit in years.
Kwa hiyo utagundua hata miaka yetu ilipangwa strategically.
So you realize even our years was planned strategically.
Kuna watu ilibidi wazaliwe miaka waliozaliwa kwa sababu neema walioibeba.
There are people who are supposed to be born the years that were born.